Ziara ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo ilipotembelea ofisi za TAEC Zanzibar. Ziara hiyo imeongozwa na mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko. Baada ya kupewa maelezo kuhusu mradi wa ujenzi wa maabara na ofisi, Mheshimiwa Sekiboko akasema serikali imefanya kazi kubwa ya kuhakikisha ujenzi huo unafanikiwa.
Mradi huu unafanywa kwa mashirikiano ya serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ya kukosekana kwa kituo cha nguvu za atomic ambao mwanzoni ilikuwa halipo. Jengo kama hili hapa Zanzibar lilikuwa halipo. Tumeambiwa walikuwa wamepanga kwenye majengo mengine, na kwa hivyo kama mnavyofahamu, taasisi ikikosa ofisi, ikikosa eneo ambalo lina maabara za kutosha na vyumba mbalimbali kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake, kidogo inakuwa ni changamoto. Lakini kwa sasa tunaamini kwamba shughuli mbalimbali sio tu kwenye shughuli hizo za kiatomiki, lakini kwa wanafunzi ambao wanasomea sayansi kwenye maeneo haya ya Zanzibar.
Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Omar Kipanga amesema ujenzi wa ofisi na maabara Zanzibar umekuja wakati mwafaka.
Kwanza tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa pamoja wamewezesha miradi hii yote kufanyika. Mimi nimekuwepo tokea mwanzoni kabisa wa miradi hii wakati tunajenga ofisi hizi mbalimbali kwenye kanda mbalimbali. Nimekuweko kanda ya Ziwa wakati tunajenga ofisi pale Mwanza, nimekuweko kanda ya Kaskazini wakati tunajenga ofisi pale Arusha. Nimekuwepo kanda ya Mashariki kwa maana ya mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, tumejenga ofisi pale Dar es Salaam na leo tuko hapa Zanzibar. Lakini dhamira kuu na nia kuu ya viongozi wetu pamoja na serikali kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma hizi za masuala ya mionzi karibu zaidi na wananchi. Kama mnavyofahamu, katika michakato yote ya uzalishaji, kwa namna moja au nyingine, masuala ya mionzi ni jambo ambalo haliwezi kuepukika. Vyakula leo hii mnavyoviona ambavyo tuna export na vile tunavyo import ni lazima tuweze kuviratibu vizuri kuhakikisha kwamba havina athari ya kimionzi kwa namna moja au nyingine.
Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya Nguvu za Atom Tanzania, Profesa Najat Kassim Mohamed amesema ujenzi wa ofisi na maabara Zanzibar umejengwa katika eneo maalum la viwanda, hivyo utarahisisha wenye viwanda kupima sampuli.
Wabunge wametufikia hapa, lakini wamefarijika na hatua tulizopiga. Hii ofisi yetu ni kama nusu maabara na nusu ni ofisi za wafanyakazi, na kwa maabara hii tunategemea kufanya kazi mbalimbali na uchunguzi mbalimbali ili kuhakikisha usalama wa mionzi kwa wananchi. Hapa tulipo tupo jirani na Industrial Park ambao tutategemea viwanda mbalimbali vitajengwa karibu yetu. Kwa hiyo kuwepo hapa sisi pia kutaleta tija.
Naam, na hii ndiyo ziara maalum ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo Zanzibar.